Hivi kuna mtu kweli anaamini kuwa Whozu anaishi kwa Wema? Kwa watu wanaomjua Whozu, kwa show anazozifanya na hela anazolipwa, kuna mtu anaamini kuwa Whozu kweli hana pa kuishi? Na wauliza, anafanya show moja milioni 10. Ubunifu wake wa show ni zaidi ya shilingi milioni 5. Tumeona ubunifu wa Undertaker, tumeona ubunifu wa mkuu wa mkoa, lakini tukaona ubunifu wa Zombi unagharimu hela nyingi. Hivi unaamini kweli Whozu hana pa kuishi? Whozu umeshafanya siri sana mdogo wangu. Fred Vunjabei alishaniambia nyumba unayojenga. Frank Noza alishanionyesha unapoishi, najua unapoishi Whozu, ila hutaki watu wajue mali unazomiliki. Sasa unazidi kufedheheka wakati wewe Mungu amekujalia riziki na kipato. Nikwambie tu Whozu, najua ndugu zako na watu wako karibu watachukia sana. Mimi nakwenda kuonyesha mali zako, nakwenda kuonyesha nyumba zako unazoishi, nakwenda kuonyesha hadi gharama unazotumia katika maisha yako, gharama unazotumia kumlea mtoto wako. Hivi kuna mtu anaamini kweli Whozu anaishi kwa mwanamke? Kweli kuna mtu anaamini Whozu anaishi kwa mwanamke? Mimi mwanzo nilisikiza klipu ya mzazi wa Wema vizuri. Nikasema mama anaongea anamaanisha au mama amepitiwa tu anapita upepo na content. Mnajua Whozu anaishi wapi? Mnajua Whozu gharama anaomlea mtoto wake yule? Mnajua Whozu mali anazomiliki? Unajua show moja Whozu analipwa bei gani? Whozu nisamee, sina ukaribu na wewe, lakini nakwenda kuweka wazi. Nakwenda kuweka wazi mali unazomiliki, gharama unazotumia kwa mtoto wako, show unazolipwa. Alafu lazima tuonyeshe unapokaa. Je, kweli Whozu una kwako? Kwako panaonekana vipi? Futa. Oya, kwa taarifa za ndani, hapa ndio anakaa, nahisi Whozu anakaa hapa. Ngoja tupate uhakika kwa taarifa za ndani. Bro, vipi Soni? Bwana mwenyeji, by the way, mwenyeji.
Mwenyeji sana.
Nimeambiwa hapa anaishi Whozu.
Ndio hapo hapo anaishi anapoishi Whozu baba.
Ndio hapa, basi nenda, nenda Chibaba. Tujue ukweli uko wapi. Dogo vipi? Mama wewe shwari, kwema. Sasa unijui mpaka unasimama mlangoni ndogo wangu. Vipi yupo nani Whozu?
Mbona?
Eh? Mwa wacha kijana wangu aingie huyo. Wewe unijui?
Unajua bro.
Sasa Whozu yupo?
Umempigia simu.
Wewe mimi siwezi kumpigia simu Whozu wewe. Yaani kuja kwa Whozu nipige simu? Wewe vipi mdogo wangu? Jamani, niliwaambia maisha anayoishi Whozu haya hapa. Kwanza angalia minyama iliyopaki hapa mdogo wangu. Tazama minyama iliyopaki hapa. Waliosema Whozu analelewa wako wapi? Waliosema Whozu analelewa. Wewe acha kumpigia simu, acha kumpigia. Nisikilize, usimpigie simu, tulia. Niheshimu, umeshasikia? Niheshimu. Wewe unijui mimi ni nani?
Ngoja kwanza basi nimpigie simu.
Hakuna kumpigia.
Hajaniambia kama unakuja. Mimi sina kujua bro.
Hakuna kumpigia. Njoo.
Mimi nakujua, ngoja kwanza.
Tulia. Njoo, tulia. Tulia kama alikuwa anajipanga imekula kwake. Tulia, tusubiri nje. Eh bwana, maisha ya Whozu haya. Maisha ya Whozu. Njoo, zunguka. Nenda huko. Nenda kule. Nenda kule fasta fasta. Wewe, Whozu huyu hapa. Njoo. Maisha ya Whozu. Eh bwana, naona picha ya mtoto wake huyu hapa.
Sikiza.
Wewe nini, tulia mdogo wangu, tulia.
Ngoja kwanza. Sasa mbona anakuja?
Yuko wapi? Anarekodi, wewe tulia.
Mbona
Tulia bwana, wewe tulia. Bwana njoo, dining hapa. Unaona maisha ya Whozu. Mimi nilikuwa nataka kushangaa. Mtu kama Vunja Bei, maisha anayoishi ni expensive. Mtu kama Frank Knows, maisha anayoishi ni expensive.
Oa, Whozu.
Wewe usimuite. Usimuite, tulia. Nenda kule, simama kule. Simama kule mdogo wangu. Sasa tunakwenda chumbani kwake. Tunakwenda chumbani kwa Whozu. Imagine Vunja Bei asingokubali Whozu aendelee kulelewa. Tazama mjumba huu. Njoo chumbani, njoo chumbani. Tulia. Wewe mdogo wangu nitakupiga sasa.
Sasa chumbani kufanya nini?
Nitakupiga mimi mtu wa content.
Ngoja kwanza nimuite basi.
Umuite wa nini?
Huko chumbani kufanya nini?
Umuite wa nini?
Oa, mbona?
Wewe Whozu mtoto anamzuia nini? Mtoto anamzuia Whozu huyu hapo. Whozu anakaa gorofani huyu hapo. Huyu hapo Whozu. Wewe mdogo anamzuia nini? Whozu anamzuia nini mdogo? Rudi kule. Wewe unataka kumzuia nini? Whozu huyu hapo. Kitu gani njoo ndugu yangu? Twende chumbani. Nikaangalie chumba, tukakione chumba. Sasa twende kwenye chumba kwanza tujue au wewe hapo watu wanasema unakaa kwa wewe, kumbe una kwako. Kule unafanya nini? Kule unafanya nini? Ngoja acha kulaumu bwana. Najua umaindi utamaindi, lakini vitu vingine niachie mimi. Sasa wewe una mind, unanimaindi mimi? Sasa mimi unanimaindi mimi?
Mani,
Sasa hii ndio najua kisa kwani nimefanya kosa gani? Wewe Kitu gani? Mbona unakuja, mbona tunaonanaga kwenye mabati tunapiga picha? Ukija ofisini kwa tunapiga picha. Kwa kwako tusipige, si ndio? Eh bwana, mjengo huu hapa. Ndugu yangu anaishi gorofani.
Mjana nani mmoja?
Ndugu eh? Wewe kwa nini unataka kuonyesha maisha yako Whozu? Mimi nilikwambia hakuna kitu usichokijua maisha haya. Hakuna kitu usichokijua. Hakuna kitu usichokijua. Na unatakiwa uombea. Mbona uvaka? Mimi nikajua kuombea nije nipavuruga.
Naenda Mbeya, naenda Mbeya, sio ndio. Naenda Mbeya.
Twende chumbani. Ndugu yangu tunaongea.
Ah, ndio chumbani kwangu bwana, mambo ya chumbani na.
Una demu. Una demu.
Ah, so
Una demu. Una demu. Una demu. Na nilijua tu unamchezea Wema. Nilijua. Nilijua.
Unazingua.
Ndio maana unaenda kwa Wema. Nazungumza kitu gani? Nimezungumza kitu gani? Ukweli usemwe. Eh bwana, ndugu yangu unaishi.
Sasa unazingua.
Sasa kwa Wema unafuataga nini?
Oa.
Ah, acha kulikodi, mwache na rekodi. Hiyo kulikodi usinizuie wewe.
Mwijaku nikwambia hapo kwenye kamera.
Wewe nawe umemruhusu vipi?
Wewe nyamaza. Ah, sasa wewe kwako mimi kumzuia? Mimi wakuzuia wewe? Acha upumbavu. Wewe mbona unakuja wewe?
Bro, ungesubiri kwanza tu.
Unakosea bwana.
Waacha kusubiri kitu gani? Unajua kitu gani ujumbe tukane wapi wewe mimi wewe?
Unatakaje mwenyewe?
Ngoja, wewe kwa Wema unafuataga nini? Watu wanasema mimi nijibu swali moja. Kwa Wema unafuataga nini?
Msosi, huyo anaangalia mapochopocho manini.
Ah, kule unaenda.
Kwa si hapo, kama na kwangu na
Najua si hapo nimeona ununio. Kumbe unafanyaga chakula.
ah, huko kule vyakula tu.
Eh bwana, wapumbavu.
Njoo bana, twende vizuri bana.
Ah, ngoja.
Wewe
Kaa. Oya, mwanaume anaishi mdogo wangu. Hizi wewe ungewaonyesha ungewavuruga. Haya ndio maisha sasa.
ah, tukanye chai.
Ukisikia msanii anaishi ndio huyo. Unanipeleka nje kafanya nini? Niletee maji, kalete soda.
Upewa kwa wema ukae.
Kalete soda maji. Eh bwana, kinanda nini?
Njoo njoo.
Ndugu yangu unaishi. Umepoa! Watu umepoa!
Nitakupiga zaidi.
Umepoa! Ukinipiga na wewe kesi, nakupa kesi. Umenipiga, umeniumiza, mimi nina ugonjwa wa kuanguka.
Acha useme.
Ah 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 ah. Whozu, acha kumaindi vitu vidogo bwana kulikodi.
Ah, bana, itosha bana. Ah, bana, sikumind bana, tuwe busara basi mjako bana. Makelele manini.
Acha kulikodi, kwani kuna tatizo gani ndugu yangu? Wewe mimi na mangapi unaambia ni support nyimbo zako? Acha kumaindi vitu vidogo ndugu yangu.
Basi tulia basi.
Alafu mtoto mwambie awe na adabu huyu.
Nenda nenda. Mletee hiyo.
Awe na adabu, ananizuia mimi.
Mletee maji hapo.
Mimi hujui niletee soda, sio maji.
Haya basi soda.
Soda. Unaondoka. Mimi nikajua kuombea nije hapa nijimwamba fai.
Ndio nasema.
Eh bwana, maisha halisi ya Whozu haya hapa. Picha ya mtoto wake. Cheti kile cha Pangani, maisha yake kikubwa.
Unalipwa?
Silipu na mtu. Halelewi. Halelewi. Full stop.
Wewe ndio umemleta huyo.
Mwenye nimekuja nipe simu yako.
E bwana, huyo ni Mwijaku mzee wa maokoto, kama tulivyomuona kaja mwenyewe kwa kibabe zaidi, yani naitaga kibabe kibabe ya ameingia kibabe zaidi, kaingia kwenye mjengo, anazuiliwa, hataki kuzuiliwa, kaingia akamfuata mpaka juu kabisa Whozu, kamshusha mpaka chini. Ni kwamba tu amekuja kwa lengo lake moja. Lengo lake lenyewe ni kuhusiana na ile video yake aliyesema kwamba atakuja kumwaibisha Whozu, inamaanisha kwamba atakuja kumuibua Whozu kwa mali anazomiliki. Baada ya mama yake kutoa kauli, Whozu anaishi kwa wema. Hivyo leo kama leo, video hiyo uliyoitazama, amekuja kumuonyeshea mama yake ama familia ya kina Wema Sepetu kwamba Whozu sio mzembe bali ana vyake bwana. Hivyo wewe kama wewe uliotazama video hiyo mwanzo mpaka mwisho na umeelewa nini kinaendelea, kilichokuwa kinaendelea ni hicho ambacho nimekwambia kuhusiana na mama yake Whozu na Whozu mwenyewe, kuhusu mama yake Whozu alivyomfanyia kwenye stage, kumwaibisha ibisha vitu fulani baadhi kadhaa. Na wewe kama uliotazama video mpaka mwisho, je, unavyoona Mwijaku alivyoingia kwa Whozu, je, maana alichokifanya kwa Whozu yani kimekuwa kama vile Whozu kimemkasirisha fulani, amechukia Whozu kwa Mwijaku alivyomwingilia mwandani kwake na alivyokuwa anaongea mambo mengi sana kuhusiana na yeye, alichukia sana Whozu. Hivyo wewe kama shabiki wa Mwijaku ama shabiki wa Whozu, unasemaje kuhusiana na Mwijaku alivyoingia, ni sahihi ama amekosea alichomfanyia Whozu? Hivi hapo tunasubiria maoni yako kuhusiana na Mwijaku pamoja na Whozu. Utoe chochote unachojisikia na si tutajibu kwa kile utakachokisema wewe kwenye maoni yako mwenyewe. Kwa majina naitwa Muhammad Sultani, tukutane wakati mwingine hapa hapa Mega Media from TZ.